Karibu sana tutazame vichwa vya habari vya magazeti 24 Novemba 2022. Tunayo magazeti mbalimbali kama ambavyo yameweza kuandika habari zake siku ya leo Alhamisi. Hapa ninalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika giza nene, TANESCO yakiri hali ngumu, megawati 414 za kosekana kisa ukame, yatoa majawabu kukabili. Habari katika ukurasa wa pili. Samia ashtushwa kasi ya matukio katili kijinsia, ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpango amulika vibali ukataji miti, ukurasa wa tatu ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Limeandika mwalimu wa wao baada ya kudaiwa kuwa mwizi, jitihada za Rais Samia Msimbazi zazaa matunda, kigogo CUF atimkia CCM. Gazeti la Nipashe limeandika. Baada ya gazeti la Nipashe, nalo gazeti la Mwananchi habari kubwa limeandika ajali ndege ya Precision, ripoti ya pigilia msumari uzembe, yaeleza namna waokoaji walivyochelewa, yatengua kitendawili cha kufungua mlango, huku wataalamu wakitaka hatua za haraka. Ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi. Rais Samia atoa maagizo matano mkoani Manyara, ukurasa wa pili. Gazeti la Mwananchi limeandika TANESCO yataja hatua za kukabili mgao, mto Msimbazi kutoka maafa hadi fursa za kiuchumi. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Habari Leo limeandika Samia agusa wanasiasa migogoro ya ardhi, ukurasa wa pili. Dr. Mpango akaribisha wawekezaji kwenye fukwe, kiwanja cha ndege Tanga kuboresha kukuza biashara, ukurasa wa 4. Gazeti la Habari Leo limeandika aliyeua watoto kwa sumu ataja sababu. TANESCO yataja sababu katika kwa umeme, mama aua wanawe wawili kwa panga, ukurasa wa 3. Do, habari ya kusikitisha hiyo, katili ameufanya mama kwa kuwaua watoto wake yeye mwenyewe. TRC yaanza kupokea mabehewa ya SGR, ukurasa wa 7. Gazeti hili limeandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti jingine ambalo niko nalo, gazeti la Uhuru kwa Daima limeandika nondo 9 za Rais Samia zipo hapo na zimeweza kuandikwa aliyosema ndani ya gazeti la Uhuru kwa Daima, utaweza kuzipata kwa uzuri kabisa. Limeandika Dr. Mpango aagiza fukwe zichangie maendeleo kiuchumi, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Uhuru kwa Daima. Mabehewa 14 SGR ya wasili nchini. Daktari ashauri unywaji maji kukabili joto, ukurasa wa 17. Rais Mwinyi afarijika taasisi binafsi kusaidia serikali, ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru kwa Daima. Kasi ya Rais Samia ya watoa waliokuwa pangoni, asema shaka, ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Uhuru ukweli Daima. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeandika mama adaiwa kuwa watoto kwa panga, ni kuzaa mwenyewe, wakuta wamekatwakatwa kichwani, mikono, ajeruhi mwingine pamoja na ndugu yake wa damu. Rais Samia amwaga mabilioni Manyara. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku limeandika Mwigulu mkurugenzi benki ya CIT wateta, ukurasa wa 4. Gazeti la Majira limeandika hukumu kesi ya taasisi Fisabila Disemba, ukurasa wa 2. TANESCO yapambana na tatizo la ukame, ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Geukia gazeti jingine ambapo niko nalo hapa, Wamachinga limeandika wanasiasa dhaifu wamkwaza Samia, awaasa kuacha kuwa kichocheo cha migogoro ya ardhi kwa maslahi yao binafsi, awataja kama wacheleweshaji maendeleo na kuharibu mipango iliyokusudiwa na serikali. Mchuano mkali watazamiwa uchaguzi UVCCM, wafanyakazi wakulima ipongeza TCRA kwa mapinduzi makubwa katika huduma za kifedha. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili kwa uzuri kabisa. Hilo ni gazeti la Wamachinga kama ambavyo limeandika. Taharuki ripoti ya ajali ya ndege Bukoba, limeandika hivyo gazeti la Wamachinga. Dr. Mpango atangaza fursa ya uwekezaji rasilimali adhimu za fukwe zilizopo nchini. Shaka kipawa cha uongozi cha Rais Samia ni chachu maendeleo endelevu, Wamachinga, ndivyo ambavyo limeandika. Nigeukie gazeti jingine ambalo niko nalo, gazeti la Mwanahabari limeandika vita kubwa uchaguzi UVCCM, limeandika taarifa sakata la ajali ya ndege ni ya uongo. Rais Samia wataka wanasiasa kusimamia matumizi bora ya ardhi kwa kila mwananchi. Shaka chama kinaridhishwa na utendaji wa serikali kinaunga mkono. TANESCO ukame na mitambo chakavu kusababisha upungufu wa umeme nchini, gazeti la Mwanahabari limeandika. Geukia gazeti jingine ambalo tuko nalo hapa kwa uzuri kabisa, nigeukie magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani. Magazeti ya michezo, gazeti ya Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika Maele sasa itakuwaje? Nabi Bangala yuko fiti, mjipange. Ndivyo ambavyo limeandika. Mgunda kubadili gia Simba City walala kwenye basi moja moja hiyo.
Ndivyo ambavyo Mwanaspoti kata kiwa michezo burudani imeandika Coastal wachikelea kasi mpya, United inauzwa shilingi 25 trilioni. Limeandika gazeti ya Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, na hilo ni gazeti ya Mwanaspoti na linanifanya kufika tamati na kuhitimisha tazama iliandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti kwa uzuri kabisa siku ya leo. Hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Tumetazama vichwa vya habari vya magazeti kama ambavyo imeandikwa na kupewa nafasi siku ya leo. Endelea karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali kwa uzuri kabisa. Ni Jumatatu hadi Ijumaa tutakutana ndani ya Uhondo Magazetini kwa ajili ya kutazama yaliyoandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti, na huwa tunatazama kurasa za mbele kama ambavyo zinakuwa zimeandikwa na kujua nini ambacho kimeandikwa na kupewa nafasi kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Mimi ni Emmanuel Chazi, endelea kufuatilia Uhondo TV.